Mambo vipi mwanafamilia wa Together Online, tumekutana kwenye zote ambazo tuende kwa mitandao ya kijamii. Bwana tuko hapa na Mange Kimambi, dada wa taifa. Anakuambia siku ya jana bana, kulikuwa na bonge la party huko kwake huko USA. Yeye alikuwa akisherehekea birthday party ya yeye pamoja na shemeji yetu. Yeye anamuita pia ni shemeji wa taifa. Sasa wewe shemeji wa taifa Mange Kimambi hata hatumjui sura. Mwanaume hatumjui sura, yani hatujai kumuona hata siku moja, alafu tunamhitaji shemeji wa taifa. Kama angekuwa anajulikana sura yake labda ni wa hivi, ni wa kijani, ni wa blue, ni mwekundu, basi tungekuwa tunajivunia sana shemeji yetu. Sasa mpaka leo hii ni karibia miaka 5 kama sio 6, huyu mwanaume ambaye anaitwa shemeji wa taifa hatujawahi kumuona hata siku na moja. Kwa hiyo Mange Kimambi, kama kweli una mwanaume ambaye unajivunia kuwa naye, uko proud, basi siku moja uje umposti tuweze kumuona shemeji yetu na sisi tujue kama huyu hapa ndo shemeji yetu, mpenzi wa Mange Kimambi. Tatizo lake wanadai kwamba Mange Kimambi huwa anachukua wanaume za watu, anachukua wanaume za watu, na huyu mwanaume inasemekana pia ana familia yake, ana mke wake, ndio maana inakuwa ngumu kwake kuweza kumposti na kumweka public kwa sababu anahofia yule mwanaume atamind, na kisha mind basi dada yetu, dada wa taifa atakuwa ameachwa, na akiachwa anakuwa hana pa kwenda tena, kwa sababu yule mwanaume naambiwa anamwezesha ki financial, kipesa, anatoa pesa sana yule mwanaume, sio poa, anagawa mali sio kitoto. Kwa ndio maana Mange Kimambi anaheshimu kila kitu ambacho anakuwa anaambiwa na yule mwanaume, hataki kumkwaza, hataki kufanya upuuzi akaenda kinyume na matakwa ya yule mwanaume, mwisho wa siku akaachwa dada yetu Mange Kimambi. Sasa ameweza kuposti video hapo kwenye page yake ya Instagram, Mange Kimambi akifurahia kweli kweli, akienjoy maisha, akifurahia na akisema kwamba ilikuwa ni siku pekee ya birthday party ya shemeji yetu wa taifa, na anasema kwamba hivyo alikuwa ameenda alionekana kama zawadi nzima, yani yeye tu jinsi alivyokuwa amependeza, alionekana kama vile yeye ndio zawadi pekee. Anasema kwamba nilipendeza kweli kweli. Anasema kwamba alichokifanya ni kunifungua kama zawadi, yani mimi nilipoenda pale kwake nilikuwa kama vile zawadi ya kipekee. Tuangalie kwanza video alafu tuone pia Mange Kimambi na mashabiki zake wanasema nini kwenye comments baada ya Mange kuposti hiyo video akienjoy kweli kweli. Kama kuangalia ndo akasema kwamba jana ilikuwa ni birthday ya shemeji yenu, shemeji wa taifa. Mimi ndo nilionekana ni kama vile zawadi kwake. Nilipofika tu alichokifanya yeye ilikuwa ni kunifungua. Nampenda sana mwanaume wangu, nampenda kweli kweli. Kwamba yeye ilikuwa ni kama vile zawadi tosha kabisa. Yani baada ya kufika pale mwanaume hakuona zawadi nyingine zaidi ya kumfungua Mange Kimambi. Inaonekana anampenda. Inaonekana Mange Kimambi anapenda ndio mwanaume wake, ndio maana anasema kwamba yeye aliponiona alifanya kunifungua kama zawadi kwa sababu ni mali ya kwake na ni mzuri Mange Kimambi, anavutia kwa huyo mwanaume wake. Watu wanasema kwamba ana mwili mbaya Mange Kimambi, lakini wazungu wanakwambia hapa hawana ujanja, yani wameshachanganyikiwa kabisa, hawana nguvu tena. Wakimwona Mange Kimambi wanasema kwamba yes, haka ndo karembo kakuoa. Lakini Watanzania kwa sababu washazoea mizigo mizito, washazoea misambwanda, wanaona kabisa Mange Kimambi hafai kabisa kuwa na mwanaume yeyote kwa mwili wake huo. Wanasema kwamba jamani, happy birthday my shemeji Mange Kimambi, nitumie mimi tu picha ni posti, maana nampenda sana shemeji yangu. Mange Kimambi akasema kwamba picha zinakuja muda sio mrefu, picha zinakuja muda si mrefu. Wasema nitumie na mimi jamani niweze kumuona shemeji yetu. Mange Kimambi akasema, akasema kwamba Shem kashare birthday na mwanao Jamili wa Dubai. Mange Kimambi akasema kwamba Uwi my baby boy, happy birthday my baby. Wasema kwamba happy birthday shemela wetu, lakini hatumjui sura yake ipoje. Kama vipi mposti basi tumjue shemeji yetu yupoje. Wasema kusema kweli mimi natamani hiyo body ya Mange Kimambi mno, yani huwa na mwili mzuri sana. Sema Watanzania washazoea mamisambwa na miili mikubwa. Wasema dada umekauka kwa ajili ya umbea, yani mwili wako haupo kabisa kwa sababu ya umbea ambao kila siku unakuwa unaufanya. Kwa sababu mimi mpaka sasa hivi anashindwaga kuelewa watu wenye vita na mwili wa Mange. Sasa wewe kama sio vitu vyako, si ukae kwa kutulia. Watu wanakuwa wanamzungumzia Mange Kimambi mwili wake wakati yeye binafsi anafurahia huo mwili wake, alafu mtu anakuja anaanza kuzungumza ujinga tu usiokuwa na maana. Mange ni mzuri. Wasema Kalembo na tumiguu twake tuko bati tudogo, lakini unavutia, wewe ni mrembo sana. Wasema Faiza anajuta kumjua Mange. Wasema happy birthday to dada wa taifa, bila wewe tungepataje ubuyu. Ishi sana maisha, sio yeye bana, hajazaliwa yeye, amezaliwa kipenzi chake shemeji ya taifa. Wasema ulipata wapi muda tulikuwa active na Faiza hapa jamani, ulinibania tu shem. Tunaomba tumjue shemeji yetu ni nani. Wasema kwa hiyo dada jana umempa yote au umempa? Wanasema kwamba Mange unaweza kuvua nguo jamani. Wasema dada wa taifa tapeli kafungua comment. Wasema tutumie picha yake tumposti taifa alimtambue. Jamani shemeji yetu ndo nani? Mbona mimi anasikiaga tu na mwanaume lakini sijawahi kumuona. Wasema kama buibui ya Arabi, Mwenyezi Mungu anisamee jamani, lakini mwanamke yani huna mvuto wowote kabisa, ni kama vile buibui tu. Mange nakupendaga bure, yani hunaga shida na mtu, unaangalia yako yanaendaje na mengine unawachia walimwengu. Mimi ninachokupendea ndo hicho tu mwanamke. Wasema kumekucha Mange, ujue huku kama hatia na kitutu, yani Pamela na Kipini, serious na kupenda, ila wewe ni waajabu kweli kweli muonekano wako. Wasema kwamba Mange Kimambi, happy birthday kwa shemeji yetu, shemeji wa taifa. Wasema kwamba wewe pacha wa Chris Brown kumbe. Wasema chama cha wasoma comment tujuane hapa. Wasema kwamba kama umezaliwa jana na mme wa Mange Kimambi, gonga like hapa tuweze kwenda pamoja. Kama umezaliwa jana na mme wa Mange Kimambi, gusa hapa twende pamoja. Sasa jamani, mimi napata shida kuingia kwenye app yako Mange Kimambi. Shida ni nini jamani? Nielekeze, nitumie njia gani kuweza kuingia kama wengine wanavyoingia. Wasema jamani, Mange dada wa taifa, nakupenda mimi peke yangu. Wasema kwamba hamna kazi, huna kazi yote mwanamke wewe. Shemeji achafua hali ya hewa. Picha zipo kwenye app ya Mange Kimambi. Wasema kwamba Faiza kapata picha mpya ya kukudangia na kukuambia. Wasema kwamba nawaza dada, shukuru uko ulivyo mwili wako jamani, haustahili kabisa, yani hauna mvuto, yani hauna mvuto hata kidogo. Ila anyway, kwa sababu tunakupenda hivyo hivyo, haina shida na sisi, acha tukupende, you deserve it. Unastahili kuwa kusifiwa na kuambiwa wewe ni mzuri, ila haufai kabisa kwa muonekano huo dada yangu, nikwambie tu ukweli. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu, sijui na maoni gani, weka comment hapo chini stop nayo. Lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya 2GEZA Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata video zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tuna baadaye endapo ja akibless kwa info nyingi zaidi.